Kwa heshima na taadhima, tunakuomba utufungulie chuo chetu cha mafunzo ya amali Daya kilichopo Mtambwe. Karibu Mheshimiwa.
Skuli hizi lengo lake ni kuandalia ajira vijana wetu wajiajiri wenyewe. CCM oye! Wakitoka hapa na utaalamu wao washasoma, wende wakajiajiri wenyewe. Tatafuta mtaji, tunao mfuko sisi serikalini wa kuwezesha wananchi kiuchumi, tutawawezesha ili wajiajiri wenyewe. Kufeli skuli sio mwisho wa maisha. Anayefeli skuli hajafeli katika maisha.
Rais Dr. Shein ameyasema hayo chuo cha Amali Daya Mtambwe, wilaya ya Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba, kilichofunguliwa sambamba na chuo cha Amali cha Kisongoni Makunduchi, wilaya ya Kusini, mkoa wa Kusini Unguja. Amesema kuwa vyuo hivyo vitasaidia kwa kiasi kikubwa katika kukabiliana na tatizo la ajira kwa vijana na kuwataka vijana wasivunjike moyo na waendelee kusoma na faida yake watakuja kuiona wao wenyewe hapo baadaye.
Nataka niwaambieni ndugu zangu vijana ambao mtasoma skuli hii, msivunjike moyo katika maisha yenu ya baadaye. Muhimu ni kusoma, ukapata taaluma na elimu. Ukishaelimika, ukiitumia elimu yako, huwezi kushindwa na maisha.
Rais Dr. Shein ameeleza kuridhika na mafunzo mapya ambayo yameongezwa katika masomo kwenye vyuo vya amali, yakiwemo masomo ya uvuvi na kilimo ambayo yatasaidia kwa kiasi kikubwa kufikia uchumi wa buluu. Rais Dr. Shein akasisitiza kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar haina ubaguzi na kutumia fursa hiyo kukemea ubaguzi.
Kila kitu kinafanywa, kila kitu kinaimarishwa kwa watu wote bila ya ubaguzi. Habaguliwi wa kaskazini Unguja, habaguliwi wa kaskazini Pemba, habaguliwi wa Mtambwe, habaguliwi wa Chokocho, wote sawa sawa katika maendeleo ya nchi yetu. Anayebagua hiari yake, mimi sibagui. Wapo watu wanapiga kelele kudanganya watu kwamba mimi mbaguzi, lakini Mwenyezi Mungu anajua baada mimi na yeye mbaguzi nani.
Naye Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Riziki Pembe Juma akatumia fursa hiyo kumpongeza Rais Dr. Shein kwa jitihada zake.
Mheshimiwa, kwa dhati kabisa tunapenda kukushukuru sana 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 kwa makusudi mazima ya kuamua kujenga majengo haya ya vyuo vya amali. Kwa kweli Mheshimiwa, kazi iliyofanyika ni kubwa sana. Maelezo ya Katibu Mkuu amejieleza gharama zilizotumika na mambo yote. Lakini Mheshimiwa, tunakushukuru sana kwa makusudi mazima ya kuamua kwamba tumeahidi na tumetekeleza katika ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2015 2020.
Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali, Injinia Dr. Idrisa Muslim Hija akaeleza lengo la mradi huo.
Lengo kuu la mradi huu ni kuongeza nafasi za ajira kwa vijana na watoto wa kike kwa kuongeza nafasi zaidi za mafunzo na kuwapatia vijana stadi za ufundi, stadi na ujuzi katika fani mbalimbali za mafunzo ya amali, ufundi na biashara kwa mujibu wa mahitaji ya soko la ajira. Utekelezaji wa mradi huu mpaka kukamilika kwake unategemewa kugharimu jumla ya dola za Kimarekani 23 milioni na laki 4 ambazo ni mkopo kutoka Benki ya Maendeleo ya Afrika na dola za Kimarekani milioni 2 na laki 4 zimetolewa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.